Naposema ni muhimu kujihakikisha kwamba unao uwezo ambao Mungu anaweza kukuamini kwao akakupa nafasi ya kutumika katika nafasi fulani, ni kweli. Hata yule mtu kabaila naye aliwapima wale watu, aliwapa kwa kadiri ya uwezo. Katika kitabu cha Mathayo hapa sura ya 25 utaona mtu mmoja alimpa talanta 5, alimpa talanta 5. Inaonekana yule mtu alikuwa na uwezo sana, kwa sababu alienda akafanya kazi, akafanya biashara. Wakati anarudi yule kabaila anamkuta yule mtu ana talanta 10. Manake kweli alipomangalia aliona huyu mtu ana uwezo, nimpe talanta 5. Haleluya! Mtu mwingine alipomwangalia mwingine akaona huyu mtu ninavyomwona huyu talanta 2 zinamtosha, kwa akampa talanta 2. Aliporudi akakuta yule mtu mwenye aliyepewa talanta 2 anazo talanta ngapi? 5. Mwingine alipomwangalia, si alikuwa ni nani kati yenu hapa? Si nimfananishe na nani kati yenu hapa? Alipomwangalia hivi akasema, ah, huyu nimpe talanta 1. Manake uwezo wake ni wa chini. I'm very sorry to say that. Nafikiri hakuna mmoja ambaye anafanana naye hapa. Haleluya, watu wa Mungu. Uwezo wake ulikuwa mdogo. Alipomtazama